Yesu Wapendwa, siku ya leo, siku ya Bwana, tumwabudu Mungu. Tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Katika Bwana tuungamie mkuu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na tutatimiza ipasavyo. Twatubu kwa njia ya Yesu Kristo, tusamehe, tusafishe kwa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuendelea katika maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, na akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tusimame kwa utukufu. Utukufu twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, e Bwana Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, turehemu, uchukue dhambi ya ulimwengu, kwa kuwa ndiye peke yako mtakatifu, ndiye peke yako Bwana, ndiye peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Wa Bwana nitasoma. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika milele, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanaye, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Mstari wa 6. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Hili ndio neno la Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa sura ya 5 kifungu cha 14. Ndugu zangu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote ifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, ishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya kwa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndilo neno la Bwana.
Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Kaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake.
Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Beti mbili. Neno lako Bwana ni imara sana, neno latuongoza.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa 35.
Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na hili ndio neno la Bwana. Sifiwe.
Mchungaji. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Mhashamu Baba Askofu Victoria Nyanza, ambaye pia ni dini wa Kanisa Kuu, pamoja na Sabdini Kanoni Kibiki. Awali ya yote nimshukuru Mungu Mwenyezi aliyejalia kuwepo katika ibada hii ya leo ambayo sikutegemea kusimama katika madhabahu yake takatifu. Niwashukuruni pia kwa kunitaka, maana askofu pia anataka, anatoa agizo kwamba nihubiri leo, nami kwa msaada wa Mungu nimetii, na kama ilivyo desturi yake, desturi yetu tumeona tunapoingia tukimuona askofu tukishika pete tunabusu kuonyesha utii na mamlaka yako. Bwana Yesu akubariki sana. Nimefika Mwanza mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1989, kama miaka mingapi iliyopita? 37 iliyopita nakumbuka. Dada yangu ambaye nimekuja kumuona ni mgonjwa, alilazwa Bugando, tunashukuru Mungu amemuokoa. Alikuwa ni mkuu wa chuo cha wale mnaita MCH wale sijui siku hizi wanaitwa nini, sijui RCH sijui nani, najua mnajua manesi eh? Alikuwa pale Geita. Nilihubiri pale kwenye kanisa la Geita, akiwepo zamani, sijui kama yupo, mchungaji mmoja anaitwa Kanoni Mwafute. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo nilikuwa nimemaliza Theological College, chuo cha uchungaji, chuo cha theolojia cha Mtakatifu Marko Dar es Salaam. Sijui kuna mchungaji anaitwa Marko Iseke, nafikiri nilimwacha labda miaka miwili nyuma pale, namkumbuka kumbuka, ingawa sasa hivi nikimuona sijui amebadilika sana au vipi, sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio mara yangu ya mwisho kufika kupita maeneo haya. Siku nyingine tukienda huko Biharamulo tunapita kando kando huko Kahama, sijui Ushirombo, lakini hapa nilikuwa sijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sijui kwa nini siku hii ya leo ni birthday yangu. Sio birthday ya kuzaliwa, ni birthday ya kuamriwa katika daraja takatifu la ushemasi. Unajua siku hii ya leo mbali katika kalenda inatuonyesha ni siku ya Bwana ya tatu ya ufunuo, lakini pia ni siku kuu ya kuongoka kwa Paulo mtume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naadhimisha na mimi kumbukizi ya miaka 36 tokea niamriwe kuwa shemasi. Nakumbuka niliamriwa Januari 25 mwaka 1990 na Baba Askofu Mkuu John Matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mwaka 89 ule askofu alikuwa ni Baba John Rusulamaila, kitu kama hicho. Mungu amrehemu, amjalie huko aliko. Bwana Yesu asifiwe. Siwaletei salamu nisiwe muongo. Sijapewa salamu na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengine mtu hajapewa salamu, wewe unasalimiwa sana, sijui nani, hamsalimiwi. Nyinyi mkinipa za kwenu baba askofu mtazipeleka, lakini ninyi hamsalimiwi. Ila Neno moja la Kiarabu ambalo maana yake ni wema ulio tayari kusaidia na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wema ulio tayari kusaidia na kusamehe. Na ndiyo huruma, ndiyo sifa kuu za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na sura ya pili, unakuta Mungu anamuumba mtu kwa huruma zake na kwa mfano wake. Na baadaye anamuona Adamu alipomuumba, anamuonea huruma, anamwambia huyu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Akamuumbia huyu Adamu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana, ili waweze kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi pia hata kwenye kuumbwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini kwa huruma pia za Mungu wetu. Lakini pale mwanadamu alipoanguka katika dhambi, tunapata habari njema za kwanza za ahadi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu, ambao wataalamu wanaita proto-evangelion, kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Ninaweka uadui kati yako wewe, yani uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke wa binadamu. Wao watakuponda kichwa, nao watakuponda, utawaponda kisigino. Sasa wataalamu wa Biblia wanasema, wanazuoni, kwamba ile ni habari njema ya kwanza. Mungu anaonyesha huruma zake za kuleta ukombozi kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu sisi hatuna uwezo kwa nguvu zetu kupambana na shetani. Nyoka anayezungumzwa hapa ni yule shetani anayepoteza watu. Sasa baada ya kumwangusha Adamu, Mungu anatupa ahadi, proto-evangelion, huruma za Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima wa milele ndio huu, anaendelea kule sehemu nyingine huko, wakujue ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuonea huruma. Tulipokuwa tumepotea, tulipostahili adhabu, Mungu anamtuma Kristo mwenyewe, Imanueli. Mungu anashuka awe pamoja nasi, atuokoe katika dhambi zetu. Lakini ukisoma pia katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 7, anasema heri, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 7, heri wenye rehema, maana nao watapata rehema. Rehema ni kama huruma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 36 anasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno leo linalokujia wewe, uwe na huruma kama Baba yetu ambaye ni Mungu alivyo na huruma. Mzaburi naye, mtunzi wa Zaburi anasema katika Zaburi ya 130 mstari wa 3. Wenzetu wa Katoliki wanaimba kule, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Oh, nani? Hamna waimbaji hapa. Bwana mbele yako nani, nani, nani angesimama mbele? Nataka vigelegele kwa wingi hapo. Hebu muulize mwenzako, wewe huna makwashikwashi wewe.
Kuna mazongezonge, muulize jirani yako. Lakini Mungu bado anakuhurumia, anakupa nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Na nafasi hiyo itumie vizuri kwa utukufu wa Mungu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 6 hadi wa 9, Yesu anatoa mfano wa shamba lile, si mtini si na nini pale. Amezunguka huko bwana shamba, anakuja eti bwana shamba anazunguka huyo tajiri huyo mwenye hilo shamba. Baadaye anamuuliza yule mtunza shamba, anasema hii si ukate tu, maana unaharibu nini nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na Bwana Yesu anamfuata baba askofu hapa au wachungaji sisi, ambalo shamba la Mungu ni nyinyi wa Kristo. Anasema mbona Mkristo fulani hana matunda mema, mimi naona kama akatwe. Lakini kwa wema baba askofu au wachungaji wanaona huruma. Bwana Mungu we, hebu tulia Bwana Yesu, ngoja tumpe neno la Mungu. Akibadilika sawa, asipobadilika basi utakapokuja mwaka ujao unaweza kumchukua au ukatuma Israeli amchukue kama mnavyosema. Ni kwa neema ya Mungu umeuona mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa huruma ya Mungu umeuona mwaka huu. Hebu hizo samani samani kama hizi tunazohubiri zirutubishe moyo wako upate kutubu na kumrudia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtunzo, yule mwenye shamba yule, angemkuta mtu mwenye majungu, majanga matupu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angempata mtu mwenye fitina fitina, mwenye majungu, asingestawi. Na leo tu tunaona hata kwenye makazi yetu, kazini unakofanya, biashara unazofanya, mahali pote, unaona jinsi watu wasivyokuwa na huruma. Yuko tayari kumfitini mwenzake ili mwenzake aadhibiwe au aondolewe katika nafasi yake, ili akamate yeye. Ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Yaani anakuwa na fitina tu, yaani amekaa tu kufitini. Alafu kuna wengine unaweza ukampa sehemu hazalishi chochote, anawania sehemu ya mwenzie ambayo anaona labda umetengeneza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, si hapa, hata sisi wachungaji, baba askofu, unaweza ukamweka mtu mahali akafanya vizuri mpaka wenzake wanamuonea wivu. Anaweza akaja, wewe mtoeni tu pale, anzishe majungu majungu, atoke apewe yeye, mpe yeye, mpe yeye. Miezi mitatu haifiki, tayari kashaleta fitina, akagonganisha watu tayari. Washindwe na kulegea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine, kwa sababu unapomharibia mwenzio, mwenzako ana familia katika kazi yake, anategemea kibarua chake ili alishe familia, atunze. Unajua familia zetu za Kiafrika, wapendwa katika Bwana, wewe huli na mke wako tu, kuna ndugu wengi wanaokutegemea dependent wengi, mpaka wengine wa nje tu ambao hata sio ndugu zako. Kwa unapomharibia mwenzio, usipokuwa na huruma kama baba yetu alivyokuwa na huruma, basi ujue unavuruga future ya mwenzako na familia na kundi kubwa lililoko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Watu wanafikiri kwamba watendakazi ni sisi. Hata wewe, mwambie jirani yako, hata wewe ni mtendakazi. Hata wewe ni nani? Maisha yako huko unakoishi, iwe katika kazi, iwe katika biashara, iwe katika jambo lolote, yawe na ushuhuda, kwa sababu wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunatimiza wajibu wetu? Siku moja nilikwenda mtaani kuwatembelea Wakristo. Basi nilipofika nikapokelewa na watoto. Mchungaji, mchungaji. Sasa kuna watoto Pale wakawa wanaimba, Yesu ananipenda, akupenda, atupenda, Yesu ananipenda, yasema Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla moja nasikia nikawa sasa, huyo mmoja alipoimba hivi, nikawa mwingine wakanyosha, na mimi mchungaji, na mimi mchungaji. Unaitwa nani? Sasa mimi naitwa Rose. Haya, niimbie wimbo wako. Baby chumu hadharani, ninataka waumie, ulikuwa wapi wakati naumizwa mama yangu? Yaani ukikaona hapo katoto kenyewe kanakoumizwa hata miaka 4 hakana, lakini kanaimba nini? Baby chuchumu. Nikajua hapo pana matatizo. Mithali 22:6 inasemaje? Mlee mtoto katika njia. Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Vingine vidume pale vikae na sisi, asikwambie mtu bia hatari. Pumbavu kabisa. Nikasema hapa pana matatizo, na ni Wakristo. Jamani, tumepewa dhamana ya kubeba utume mwema wa Yesu Kristo. Sisi pia ni watendakazi pamoja na Bwana. Yesu anaposema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, ni swali la mtego lile. Kwani unafikiri alikuwa hana akili? Wanatangatanga kama kondoo. Sasa basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Mtendakazi ni wewe. Mwisho wa ibada pale tunasemaje? Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka. Ibada ya ushirika mtakatifu. Unajua ile ndio inayotakiwa, ile kaimisheni ile. Kama Baba alivyonituma na mimi nawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tutendeje basi? Kama tumeharibika, hatuwajibiki, tufanyeje? Hebu tusome kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Maana mwisho wa siku mnasema tutendeje basi sisi jamani? Hebu tusome Mambo ya Nyakati. Tena pangalikuwa na mtu angesoma, sija kaona mimi natunga au Biblia yangu ni tofauti. Sijui kama baba mchungaji ungempa huyo shemasi wa Kigoma atusomee kama pana maiki karibu. Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Alafu na baba uliyesoma somo la pili utatusomea baada ya huyo, utasoma waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17 na kuendelea kidogo. Nyakati, karibu.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kutubu na nini, nitawasikia, nitawasamehe na nitaiponya hata nchi yao, kwenye makazi unaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujachelewa, chukua hatua ili kuyamudu. Lazima badiliko la utu wetu wa ndani tuwe na huruma. Naomba asome tena Wakorinto sura ya pili, Wakorinto waraka wa pili sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 17. Sura soma mstari wa
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Lakini yote pia yatokana na Mungu.
Asante. Nitaka hapo tu. Mtu akiwa ndani ya nani? Amekuwa kiumbe ya kale.